Yesu asifiwe sana, Bwana wa Mungu. Leo nina habari kidogo ya kusikitisha kwa ajili ya taifa la Kongo. Shalom, shalom mataifa yote East Africa na hata mataifa mengine yote ya Ulaya. Nataka niwaambie kitu kimoja, ndugu zangu wa Kongo, kama mnanisikia pale popote pale, bonjour bonjour. Ninayo habari ya kusikitisha sana juu yenu. Kuna yale malipo ambayo mmewalipa wale vijana wakosefu wale, wauaji wale kama mlivyoita. Nataka niwaambie ya kwamba hasira ya Mungu i juu ya taifa lote la Kongo. Damu zile zilizomwagika bado zinalia kwa taifa hilo, na zitalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Damu hazitakoma kumwagika katika taifa la Kongo. Ni kisasi cha Mungu. Si mtu atakuja kuwapiga risasi, si mtu atakuja kuwaua. Ni mkono wa Mungu wenyewe utashuka kuwamaliza. Mungu atakwenda kuwapambanisha na taifa hodari linalozidi uhodari wa taifa lenu, majeshi hodari na yenye nguvu yanayozidi majeshi yenu. Kongo itakuwa ya moto sana, majimbo yake yote itakuwa ya moto sana. Hakuna waziri ama kiongozi yoyote atakayekuwa na nguvu ya kuzuia ule moto ninaouona mbele ya taifa la Kongo. Hakuna yoyote ambaye atasimama na atatamani kuishi kwa taifa la Kongo, hata kama walikuwa wakosefu wale vijana, hawakustahili bado adhabu ya kupigwa risasi hadharani. Watu 100 wanapigwa wanakufa kikatili kama mnyama, kama wanyama. Hata wanyama sidhani kama wanaweza kufanyiwa hivyo. Kama ni kuku tu, huku Tanzania kuna sheria ambayo inalinda mpaka wanyama. Ukitembea tumemning'iniza kichwa chini miguu juu, unachukuliwa sheria. Je, mwanadamu kuuliwa kikatili? Alafu ndio nyinyi taifa la Kongo mmekuwa tukiwasikia malalamiko yenu mengi sana kwamba oh, mtuombee, tunao vita na M23, mtuombee, mtuombee. Sasa tuwaombee kwa Mungu gani? Mungu yupi? Amri za Mungu zinasema usiue, usiue. Kwa Mungu gani? Tuombe kwa Mungu gani? Kwa jina la Yesu wa wapi, ambaye anaweza akashuhudia hayo yote maovu ya umwagaji damu, alafu bado awahurumia waokoe katika vita mlionayo. Nasikitika na ninawapa pole kwa sababu vita hii haitakoma. Biblia inasema auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Kwa sheria ya zamani kabla ya neema ya Kristo ndiyo iliwapasa hao vijana kufa kifo cha namna hiyo, lakini Yesu sicho alichotuletea. Alichotuletea Yesu Kristo ilikuwa ni msamaha wa ondoleo la dhambi watu wote, na ndio maana utaona sheria ya zamani ilikuwa inasema mwanamke akifumaniwa anazini na mwanaume ambaye sio wake, ilikuwa ni kupigwa na mawe, ni kupigwa na mawe mpaka afe, ilikuwa ni kupigwa na mawe mpaka afe.
Viongozi wengi wameshindwa kwa sababu
Lakini siku moja amemkamata mwanamke mmoja akapeleka kwa Yesu, Mwambia tuwaambie, katika Torati imeandikwa mtu akikamatwa kwa mazingira kama haya apigwe mawe mpaka afe. Wewe unatuambia nini? Yesu akajibu akasema, anayejiona moyoni mwake anashuhudiwa na roho yake kwamba hajawahi kufanya kosa lolote lenye mfano wa namna ya kosa hili, na awe wa kwanza kurusha jiwe na kupiga mwanamke huyo. Hili kunatufundisha nini? Kwamba yeye alikuja kutangaza ondoleo la dhambi, msamaha kwa watu wote, msamaha kwa watu wote. Hakuja hukumu ulimwengu, hakuja wahukumu wa ulimwengu, alikuja ili ulimwengu uokolewe kwa yeye. Au unaweza kusema walistahili tu kuwekwa gerezani wajifunze kama ambavyo wengine wanajifunza, alafu baadaye waachwe huru. Na ni heri wangekaa gerezani wafanye kazi za gerezani mpaka wanazeeka, wanazeekea huko, waje wafe wenyewe huko, kulikoni kuchukua unamfunga mbele ya hadhara ya watu, unapiga risasi kama mnyama, kama tembo tu mwenyewe analindwa, sungura, fisi analindwa, asipigwe risasi. Binadamu mwenye damu kama ya kwako, mwenye mikono kama ya kwako, mwenye miguu kama ya kwako. Nasikitika kuambia Kongo kwamba vita yenu haitaisha. Nasikitika. Na Mungu atahama katika taifa lile, ataondoka katika taifa lile dhalimu, hatokaa tena katika taifa lile. Uso wa Mungu ninaona ukihama katika taifa la Kongo. Uso wa Mungu ninaona ukihama kupitia tukio ambalo mmelifanya. Ndiyo, mimi sisimami upande wa wale jamaa kwa sababu walikuwa waovu, lakini fahamuni neno moja, hata muovu anahitaji huruma, anahitaji msamaha. Wangefungwa jela maisha, waishi kule, wasaidie kazi za taifa kama wafungwa wengine, waje wajizeekee wenyewe, wafe wenyewe, watunza huko. Mmewahukumu kwa hukumu ambayo hata ninyi wenyewe ingelikuwa kwenu, sidhani kama mngeweza kuipokea kwa mikono yote. Je, tuseme kwamba ninyi mliotoa hukumu hiyo ni watakatifu sana, hamna dosari, kosa lolote ambalo mmewahi kufanya ambalo liliwastahili adhabu yoyote iliyo ya mfano wa yale? Mbona Kongo wezi ni wengi? Mbona Kongo mpaka mawaziri, watu wa vyeo vyao vikubwa, uharibifu, uovu wa kila namna, mbona huko? Na je, hawa nao mnaweka fungu gani? Uso wa Mungu unahama katika taifa la Kongo. Mtalia vilio ambavyo havijawahi tokea, ninyi pamoja na uzao wenu, kuanzia aliye mdogo hata aliye mkubwa. Mtalia msiwe na mahali pa kukimbilia. Tukio hili sidhani kama kuna taifa ambalo litajenga urafiki na ninyi baadaye kwa tukio hili mlilofanya. Hakuna taifa ambalo litawakaribia siku ya kilio chenu. Ulaya wanaangalia, mataifa ya East Africa yote wanaangalia, na si kwamba wamefurahi kama mlivyokuwa mnafurahi nyinyi, si kwamba wamesherehekea na kushangilia. Na angalia mlivyo wanafiki, wanafiki wakubwa. Mmeua hivyo, mmechonga majeneza ya thamani, mmeweka wale watu mle ndani. Si ni bora mngeua tu mkatupa mtoni wakaenda na maji. Wanafiki nyie, mnajifanya kuwaheshimu kipindi ambacho wamekufa. Naingia akilini. Yaani huruma zenu na heshima zenu zinakuja kwenye kipindi ambacho watu mmeshawaua. Rais, mawaziri na wote.
Viongozi wa taifa la Kongo, jiandaeni, hata nyinyi mtakufa, tena kifo cha aibu. Auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Jiandaeni, jiandaeni, asema Bwana majeshi.